Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake, basi akaandika jumla ya hayo mambo yote. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake, basi akaandika jumla ya hayo mambo yote. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wana namna mbalimbali, tena wakutisha sana. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wana namna mbalimbali, tena wakutisha sana. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai, akainuliwa katika nchi. Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye akainuka na mifupa mitatu kinywani mwake. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai, akainuliwa katika nchi. Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye akainuka na mifupa mitatu kinywani mwake. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye katokea, naye alikuwa na mabawa manne na vichwa vinne, kapewa mamlaka. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye katokea, naye alikuwa na mabawa manne na vichwa vinne, kapewa mamlaka. Ndipo mnyama wa nne katokea, tena wa kutisha sana, mwenye nguvu pia na uwezo wa kuvunja vitu vyote. Ndipo mnyama wa nne katokea, tena wa kutisha sana, mwenye nguvu pia na uwezo wa kuvunja vitu vyote. Mnyama huyo wa kutisha kichwani mwake alikuwa nazo pembe 10. Pembe nyingine ikazuka, nayo ilikuwa na macho na kinywa cha mwanadamu. Mnyama huyo wa kutisha kichwani mwake alikuwa nazo pembe 10. Pembe nyingine ikazuka, nayo ilikuwa na macho na kinywa cha mwanadamu. Wanyama wote uliowaona ni falme mbalimbali zinazotokea duniani hadi wakati wa mwisho. Wanyama wote uliowaona ni falme mbalimbali zinazotokea duniani hadi wakati wa mwisho. Falme za dunia